Danga la Kijiji, sehemu yetu ya pili. Ninaitwa Oscar Saulo wa hapa hapa Dayo Media. Nikusihi tu uweze kusubscribe channel yetu ya Dayo Media ili kuwa mwanafamilia halisi. Asante. Tureishia pale ambapo rafiki zangu Alex pamoja na mwenzake waliweza kuniambia kwamba mke wangu ni danga. Hakika sikuwa na mudi ya kuweza kufanya kazi na nikaamua kurejea nyumbani. Nilipofika nyumbani nilijiuliza maswali mengi sana. Ati leo mke wangu naambiwa kwamba ati ni danga la kijiji. Hakika maneno yale yalinishangaza na yaliniumiza moyo sana na yaliniweka katika mawazo mazito. Nilipokuwa nimeketi nyumbani kwangu, hatimaye usingizi ulinipitia. Nikajikuta ninalala usingizi mzito. Baada ya masaa 5 na kuja kuamshwa. Ilikuwa ni sauti ya mke wangu ikiita, "Mume wangu, mume wangu." Hatimaye nilisikia kwa mbali na kuweza kuamka katika usingizi. Aliniuliza, "Vipi? Mbona umelala nje? Vipi, hujakwenda kazini?" Nilimwambia hapana, nimeenda kazini, hatimaye nimerejea, lakini kichwa changu hakiko sawa. Akaniambia sawa. Nikamuuliza, huko utokako mgonjwa anaendeleaje? Akaniambia mgonjwa anaendelea vizuri, lakini tena jioni nitaenda kwenda kumtazama. Nikasema sawa, hakuna shida, na kuomba uweze kuniandalia chakula maana ninajisikia njaa. Mke wangu hakusita, aliingia jikoni na kuweza kuandaa chakula. Aliandaa chakula kitamu siku hiyo, lakini kwangu mimi nilikiona kwamba hakina ladha kwa sababu tayari nilikuwa niko moodless. Nilikuwa niko na mawazo mengi kwa sababu nilikuwa nikimuwaza mke wangu eti ni danga. Hakika kweli moyo wangu ulikuwa ukishtuka muda wote. Ilipofika jioni, mke wangu aliniaga ati anaenda kwenda kumtazama rafiki yake, lakini mimi sikuweza kusita. Hatimaye nilimruhusu na akaweza kuelekea huko. Baada ya masaa kama mawili hivi, niliamua kutoka na kwenda bustanini. Nikakutana na mrembo mmoja aliyekuwa akiitwa Juliet. Baada ya kuwa tumesalimiana, akaniambia, "Samahani kaka, ninaweza nikazungumza na wewe japo kidogo?" Nikamwambia hakuna shida. Tukakaa chini ya mti. Akaniambia, "Ndugu yangu, samahani, nataka nikuambie haya, lakini samahani kama nitakuwa nimekukwaza." Mimi nilimwambia waweza zungumza, hakuna shida na kusikia. Akasema, "Ndugu yangu, nakwambia haya, naomba uweze kuyafanyia kazi. Ninakuomba uweze kumwambia mkeo aweze kuachana na mme wangu, maana mkeo amekuwa ni mtu wa kuvuruga amani sana katika ndoa yangu. Ninampenda sana mme wangu, lakini mme wangu amekuwa hanisikii kwa sababu ya mkeo." Nilimtazama toka chini mpaka juu, nikamuuliza, "Ni nani aliyekutuma?" Akasema, "Hapana, hakuna mtu yote aliyeweza kunituma, bali tunahitaji kuweza kuokoa ndoa yangu." Nilimtazama, nikanyenyuka kwa hasira, hatimaye nikaondoka, nikaenda zangu bustanini. Nilipofika huko, hatimaye mawazo yalizidi kuongezeka, maana lilianza kuzaliwa moja baada ya lingine. Hakika nilianza kuyaona maisha kwangu kama yanaanza kuwa machungu. Amekuwa mtu wa tatu sasa kuweza kuniambia masuala mabaya yanayohusiana na mke wangu, na yote yanafanana. Niliporejea nyumbani, sikumkuta mke wangu.
Nilichoamua kukifanya, niliona bora nitoke niende nyumbani kwa rafiki yake aitwaye Sara. Nilipofika maeneo yale, nilimkuta bibie Sara, alinikaribisha. Ukimtazama alikuwa ni mtu ambaye anaonekana hana maswaiba yoyote. Nilimpatia pole na kumwambia ugua pole. Akasema hapana, mimi siumwi, mimi ni mzima. Oh, wewe ni mzima? Ambia ndio. Kwani nani kakwambia kwamba mimi ninaumwa? Ah, nilifikiria sana, sikutaka kumwambia kuwa ni mke wangu. Bali nikamwambia kwamba nilikutana na baadhi ya watu wawili, wakasema kwamba wametoka nyumbani kwako hapa, wanasema ati unaumwa, lakini kama haumwi labda alikuwa ni maneno yao tu, hakuna shida. Sikutaka hata kukaa maeneo hayo, ikabidi nimuage, niondoke, nirudi nyumbani tu. Cha kushangaza, nilipofika nyumbani sikuweza kumkuta mke wangu. Nilianza kujiuliza kama mke wangu aliniaga kwamba anaenda kumtazama rafiki yake anaumwa Sara. Sasa mbona kule nyumbani kwa rafiki yake Sara, mbona hayupo? Amekwenda wapi? Nilikaa nikaanza kuwa na mawazo. Hakika nilianza kufikiria maneno yale ya wale ndugu rafiki yangu pamoja na yule bibi Juliet alivyoweza kuniambia. Nilikaa takriban mpaka saa 3 usiku, lakini mke wangu hakuweza kurejea nyumbani. Ghafla mida ya saa 5 hivi nilisikia mlango unasukumwa. Nilijikausha kama vile sijaweza kusikia. Nikajifanya niko katika usingizi mzito. Alipoingia ndani alifunga mlango, hatimaye alilala. Asubuhi kuna kucha, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kuweza kudamka. Na baada kama ya dakika 5 hivi naye pia akaweza kudamka kutoka usingizini. Alipodamka tu akaniambia, habari ya asubuhi mume wangu. Nikamwambia ni nzuri. Umelaleje? Akasema nimelala usingizi mzito. Jana nimekuja hapa nilikuta uko na usingizi, sikutaka kuweza kukuamsha. Nilikuja hapa na rafiki yangu Sara. Kwa sasa anaendelea vizuri. Kwa hiyo mume wangu, ninakuomba jioni nitatoka mara moja, nitaenda kumsalimia mama yangu. Nikamwambia sawa, hakuna shida, unaweza ukaenda tu. Kwa sababu tayari nilikuwa nimeshajua nini udhaifu wake, nilianza kumsoma taratibu, nijue ana ajenda gani, ana siri gani ambayo anayokuwa ananificha. Nilihitaji kujua maneno yale ambayo ile jamii ilikuwa ikiniambia, je, ana ukweli ndani yake? Nilihitaji kujua hivyo. Ninaomba tuweze kuishia hapa katika hatua yetu ya pili. Tukutane katika hatua ya tatu, tujue je, ni nini ambacho kitakachoweza kutokea katika tamthilia yetu au simulizi yetu iitwayo Danga la Kijiji. Asante.